Mimi mwenyeji wa hapa Mloda. Kuna miaka mingine nilikuwa nakaa huko Dodoma, niliona maisha magumu hapa, nikaenda Dodoma. Nikaa nakaa pale Majengo, nauzauza vimkaa tunakula na hawa, wakawa watoto hawa. Nikawatafutia shule wakawa wanasoma pale Central pale Amani. Kuanzia huyo anaitwa Godfrey. Ndio wakati tunaondoka yule mwenye kiwanja huyo babu kaniambia wanataka kujenga pale magorofa niondoke. Kutafuta mahali pa kukaa na watoto ili waendelee shule nilishindwa. Yule baba alikuwa kanipa banda tu bure, kasema wewe ukae uhangaike hapa na watoto wako. Basi nikaa sina jinsi, kasema mimi kama uhamisho nitakupa ili nikupe na hivyo vibati ukaanzie maisha. Ndio nilikuwa nakaa na hizi ili banda la miti hizi hapa. Ndio nimetoa ili hapa. Ili ukuta hivyo vibati tunaona nimeweka vidogo vidogo hivyo hapo. Ndio nikaja kuweka baba yule aliyonipa. Nimeondoka na watoto, kuna wengine uhamisho walikataa. Kuna huyu hapa alikuja darasa la pili. Huyu kaja kuanzia chekechea hapa. Huyo alikuwa darasa la sita, huyo Godfrey. Ndio mwaka jana kafaulu, yuko form 1 Mlowa. Sasa maisha ya kwangu hapa ni magumu mno. Kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 mkono ukaanza kuuma huu hapa kuanzia begani mpaka huko. Unaona umekuwa mwembamba na huu hapa uko tofauti. Yaani sangineo nashinda ndani, nashindwa kuinuka hata nitoke nje kwa ulemavu wangu, tena umekuja mkono unaniuma. Mwaka huu mwezi wa 6 nimeenda Dodoma labda nikapate msaada wa vipimo. Kwenda wakadai bima, bima sina. Sikupata matibabu yoyote. Nimerudi mwezi wa 7 tarehe 14 nimekuja kupumzika. Sasa maisha ya chakula, maisha changamoto ni kali sana kuhusu watoto. Kuna watoto wawili, huyu hapa na huyu hapa na hiki kidogo. Mama yao akili yake sio nzuri. Alishahama siku nyingi. Kuanzia huyu wa 2015 ana miaka 10. Nimemlea bado mtoto mtoto. Kaja kanibwagia huyu hapa tena kaondoka. Kakaa tena kaja kunibwagia ako anakosema hivi wakabebe. Kana mwaka mmoja na miezi 6. Kakaacha kanakaa chini. Sasa nahangaika nao hao. Huyu wa form 1 anataka kuacha shule. Kisa kutoka hapa kama Mlowa ulipoona. Awe anatembea kwa mguu saa 11 anabidi awe karipoti shuleni, lakini anashindwa. Sasa huko ni mbali. Nikamtafutia huko wandugu wengine wakasema acha akae hapa lakini awe analipa kwa mwezi 10,000. Sasa hiyo hela ya kulipa kule shule. Akaja kuniambia, bibi, naona mimi nataka kuacha shule nikahangaike ili nikusaidie na wewe. Sasa tazama unaumwa, chakula hamna, na mimi nahangaika kule. Sina godoro, sina mkeka mpya. Yaani nahangaika, jiko la kupikia, mkaa hamna. Sasa changamoto hiyo hapo. Wenzangu tuliochanga hapo wana vitu. Nikamwambia usiache, ngoja nimtafute Kennedy. Nikamtafuta huyo mtoto Kennedy, ndio alikuwa anatupa msaada hapo Dodoma. Akasema mama, mimi niko Katavi. Nikamwambia changamoto yangu naye kuwa nayo hapa Mloda. Akaniambia ngoja nikutafutie watu. Ndio kamtafutia huyo msichana wangu, ndio akaja kuja kupa ripoti langu. Mimi ni mlemavu mimi nina mwaka 1052 ndio nilivyozaliwa.
1952.
Nikapata ugonjwa wa polio. Mguu hauna kazi kuanzia mpaka huko kwenye nyonga. Sasa ndio hivyo tena, watoto hawa ndio nimewalea mimi mwenyewe, nilikuwa Dodoma nimerudi hapa. Sasa changamoto yangu naumwa, watoto kula ni hamna, yani nahangaika hapa ninapomwona. Malalio yangu ndio yale yale pale na watoto hapo, mikeka nayo niliyokuja nayo imechakaa, yani na shida na shida. Hapa kijijini nimeenda kwa diwani, nimeenda kuripoti kwamba jamani mnisaidieni au niandike hata tasafu. Wamesema umechelewa mpaka sijui waje sijui nini. Nimeenda juzi, wamekuja hapa kuripoti hawa wakina wabunge hawa. Nimeenda paka pale nimejieleza, wakasema paka uchaguzi upite. Ndio changamoto yangu niliyokuwa nayo hapa. Watoto hawa wakula yenyewe shida, hata wakiumwa mimi mwenyewe naumwa. Huyo wa form 1 anataka kuacha shule kwa ajili ya changamoto, vile vitu vifaa hana. Kwa kweli wakati wanaanza kuniletea sikuelewa.
Huyu nasikia na babake mwingine na huyu na babake mwingine na aka ka mikononi na kana babake mwingine. Sasa ukishamuuliza, akishatoroka hata akija hapo anakuja na mimba. Anakuja na mtoto ananyonyesha. Anakubwagia hata anaondoka. Hapa alikuwa Arusha kuanzia mwaka jana. Kanipigia tu na simu. Urudi basi uje unipokee hata watoto. Akasema yeye nakuja, nakuja, sina nauli sijui nini. Nikamsikia kaja tena, alikuwa Dodoma. Dodoma hapo kanipigia simu, hakuja. Nikasikia yuko Mvumi hapa, kama unasikiaga Mvumi. Sasa hivi tena kuna watu walisema hivi walimuona Kinyambwa huko. Kwa kweli akili yake sio nzuri. Unavyoona mtu anatupa tu mtoto bado anakaa chini ananyonya. Kwa kweli huyo mtoto alishachanganyikiwa. Hivyo mwenye kukuonea huruma anakupa. Asipokuonea huruma ndio hivyo tena. Kama hapa leo kuanzia jana hawajala. Ila huyo mama alipokuja katupa 10,000, tumenunua lita 10 ya mahindi. Tumemalizia jana. Lita 10 na hawa watu watano na mimi wa sita, haifai kwa kweli. Huna chai kuanzia asubuhi mpaka iwe mchana ndio upike, na jioni tena unapika. Hivyo hivyo tunahangaika, unalalia maji, unainuka, ukipata kidogo unawapa watoto, unaonea huruma. Ndio maana nikamtafuta yule kijana, nikamwambia nimewiva vizuri. Dodoma nilikuwa na msaada mzuri, maana ukikaa kidogo mtu keshapiga hodi, labda akakwangua maukoko haya ya mama ntilie akakuletea watoto wanakula. Lakini huko kijijini na mwaka huu mvua haijanyesha. Hapa ni eneo hili la kwangu. Ndio nilikuwa nimejenga hii nyumba naye kwambia ya miti hapa. Hapa huyo Godfrey na wenzie ndio wamefyatua vitofali wajenge hivi geto wawe nalala, lakini sasa bati. Sina shughuli yoyote ile kuchangana na umwa, niko ndani na kutoka kukaa hapa. Shughuli naziweza. Kama hapo mjini mkaa nilikuwa napanga pale majengo, watu wanakuja wanachukua vimdumu, vikopo, vinini nakula. Lakini sasa kitendea kazi cha kutafuta hiyo biashara huna hata senti 5. Watanzania wanayenitazama hapa, nalia hali ya changamoto yangu. Ya kwanza chakula sina, nahangaika. Halafu mimi mwenyewe naumwa, sina msaada, si chini ya 200 labda nikanunua hata kidonge cha kutuliza mkono huu unayouma huu hapa. Naomba Watanzania wanayeniona hapa, nahitaji msaada, anayejisikia anisaidie watoto hawa wapate kusoma. Huyu hapa hana hata mfuko wa daftari wala madaftari, ana moja tu. Huyu hapa madaftari yake akileta hapa kashona, ana darasa la 3, hana viatu, hana sweta. Anahangaika hivyo hivyo. Ili nataka watoto tu wasome. Mimi umri wangu kwa kweli umeisha. Wapete kusaidia hawa, watakuja kuinua hata wenzao wengine. Naomba Tanzania inione. Sina kitu chochote, hata kuugua naugua tu kama mbuzi. Hata mbuzi mwenyewe anaweza kaipata kitu chochote, lakini mimi naishi tu. Naomba wanisaidie.